Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikupe siri. Yawezekana hichi kitu kimekuwa kikikuchanganya, haukielewi na nini maana yake. Watu wengi tumejenga kasumba kwamba Mungu anapokuita lazima uumwe, lazima upitie majanga, lazima upitie mateso, lazima upitie maumivu, lazima upitie changamoto. Hilo si kweli, kwa sababu ya maandiko na mambo ambayo tumeyaona kwenye maandiko matakatifu. Watu wengi walioitwa kwenye maandiko matakatifu, ukiachana na misukosuko ya hapa na pale, lakini watu wengi sio kusema wameumwa, si kusema wameugua. Yesu mwenyewe kuja kuanza kazi, hatujaona kwa namna yoyote ameumwa, ameugua. Samuel ni profeti mkubwa, lakini sijaona anaumwa. Chukulia mfano Yohana, chukulia mfano wa kina Daniel, chukulia mfano mbali na kupitapita kwenye misukosuko ya hapa na pale, lakini hakuna mtu yeyote tunaweza tuseme kwamba ameumwa hadi kufa ndo akaja kupata kipawa cha Mungu. Kwa hiyo tunachotakiwa kuamini kwamba Mungu anavyo uwezo wa kukuita tu na usipitie changamoto. Wakina Isaya nimewaona, Jeremiah nimewaona, Ezekiel nimewaona, wameitwa na Mungu akapewa kipawa. Wakina Hosea nimewaona, wameitwa na Mungu akapewa vipawa, si kwa sababu walipitia changamoto na magonjwa, ila aliwaita akawapaka mafuta wakaanza kufanya kazi ya Mungu. Na wewe leo unao uwezo wa kuitwa na afya yako mpaka unakufa ukiwa na afya yako. Wakina Joshua, wakina Moses wanamtumikia Mungu kwa afya zao na nguvu zao. Kwa tusije tukajenga ile mentality kwamba kwa hiyo kwa sababu sijaumwa, kwa sababu sijapitia majanga, kwa sababu sijapitia maumivu, basi siwezi nikamtumikia Mungu. Unachohitaji ni kufanya devotion kwa Mungu. Unapotambua uwepo wa Mungu na ukuu wake, ukamwamini mapema, na afya yako hiyo hiyo utabaki nayo na utamtukuza Mungu na ataonekana. Lazima tubadilishe mentality, tujue kwamba Mungu ni Mungu anayehitaji tuwe watu wenye afya, tuwe watu watakaostawi, watu watakaofanikiwa. Tunachohitaji ni mioyo yetu kuitengeneza kuwa makao ya Yesu Kristo na kuamini pasipo na shaka. Ishu siyo magonjwa ili uamini. Ishu ni kusoma neno na kuliamini na kutoteteleka na kuwa na mashaka juu ya neno. Hiyo ndo imani. Maumivu, mateso, changamoto, umaskini, vikwazo, hivyo vitakusaidia kama utatokea hujaliamini neno, lakini bila hata kuangalia kwamba unapitia nini. Ukiliamini neno leo la Yesu Kristo, ukaanza kuliishi bila mashaka, bila kuteteleshwa na chochote, mimi nakupa uhakika utafanya miujiza mikubwa ya ajabu na ya kupita kawaida ambayo hata Yesu hakuwafanya, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kwamba mimi naenda kwa Baba, lakini yeyote atakayeliamini jina langu na kuniamini mimi atafanya miujiza mikubwa kupita kawaida, hata hii ya kwangu niyoifanya. Maisha yako hapa duniani, anza kuangalia kwamba unao uwezo wa kutembea na muujiza wa Mungu, bila kujali wewe ni mfanyabiashara, bila kujali wewe ni mkulima, bila kujali wewe ni mtu wa aina gani. Muujiza na ishara za Mungu zinahitajika kila field ili upate ulinzi wa Mungu na baraka za kimungu. Mfanyabiashara unahitaji nguvu za Mungu ili giza lisiweze kuharibu biashara yako. Kwa hiyo nguvu za Mungu si tu watumishi ndo wanaohitaji, ila kila mwanadamu yoyote. Ndio maana mimi nakuasa leo, anza kuliitia jina la Yesu, anza kulitamani jina la Yesu, anza kulitengeneza lianze kukupa matokeo, anza kuliamini kila neno lake kwenye Biblia na kuanza kuliona kama linaishi na kuanza kulibadilisha kutoka kwenye neno kuwa kitendo kwa kulisimamia bila hofu na mashaka. Mimi nakupa uhakika utafanya miujiza mikubwa kupita kawaida kuliko kawaida, bila kujali wewe ni mtu wa aina gani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kitu hiki ukikizingatia leo, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kuona matokeo na utaanza kushangaa ni nini kinaendelea, lakini jua Yesu Kristo ameanza kukutengeneza. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Yesu Anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.